Wa kichawi na ibilisi ushindwe katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Somo letu siku ya leo lina kichwa msikose kujua fikra za shetani. Msikose kujua fikra za shetani. Kama Bwana alivyotupa neema, ni vizuri kujifunza Kristo. Wako watu wanamfuata Yesu kama Mwokozi, lakini wako watu wanamfuata Yesu kama mponyaji. Kwa hiyo ushauri wangu ni vizuri tukamfuata Yesu kama Mwokozi. Ukiwa huko rohoni utalifurahia neno la Bwana, sio tu la maombezi, sio tu kupona mwili, lakini upone roho. Uponyaji wa roho ni muhimu sana kuliko uponyaji wa mwili. Ukipona roho na mwili utapona pia. Lakini ukipona mwili peke yake, roho itaenda mautini. Kwa hiyo ni vizuri ukiokoka umfuate Yesu kama Mwokozi. Kama nina wanafunzi katika somo hili wa namna hiyo, basi tulie ulisikie neno, chukua karatasi yako na peni na Biblia, fuatilia neno la Mungu ili awe Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Somo letu lina kichwa msikose kujua fikra za shetani. Wakorinto wa pili sura ya 11, amini sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili 2:11, Biblia inasema hivi: shetani asije akapata kutushinda, kwa maana tukosi kuzijua fikra zake. Tusome wote andiko hilo. Hebu read it loud and clear. Soma kwa sauti kabisa kwa nguvu. Biblia inazungumza lazima tumjue shetani na fikra zake. Sio tu tujifunze Yesu, lakini tujifunze na fikra za nani? Ufikiri shetani anafikiri nini? Leo bahati mbaya tuna watu wengi wanaojifunza upande mmoja tu, Yesu Mwokozi, Yesu anaokoa. Wanajifunza imani lakini hawataki kujifunza upande wa pili. Hebu soma mstari huu kwa sauti kubwa kabisa tena. Shetani anatushindaje? Aha. Kama umjui shetani anakushinda. Lakini ukimjua, Biblia inatuambia tunamshinda. Amen. Tukijua fikra za shetani tutamshinda leo katika jina la Yesu. Aha. Kumbe tukishaokoka inabidi tujifunze Kristo. Shetani Anafikiri nini juu yetu? Shetani ufikiri nini juu yetu? Ni kitu muhimu sana. Kwanza kabisa, mwanzo Mungu alipokuwa ameumba malaika, shetani alikuwa malaika mkuu akiitwa Lucifer. Hakuwa na shida yoyote, alikuwa mtumishi mwema mkamilifu mbele za Bwana. Alikuwa kwenye huduma kama malaika kiongozi. Alikuwa na karama zote za uimbaji, zote ambazo ungeweza kuziona zilikuwa kwake. Sasa ila ilipoingia ndani ya Ibilisi, akawa ametamani madaraka. Angalia jambo la kwanza la adui, alitamani nini? Kilichomfanya shetani awe shetani ni tamaa. Akuridhika na kile cheo alichokuwa nacho, akuridhika na mamlaka aliyopewa. Kwa hiyo akatamani ukubwa zaidi. Kwa hiyo ilipoingia tamaa, mauti ikamkuta. Kwa hiyo akawashawishi theluthi waungane naye ili yeye atawale. Alitamani malaika wote mbinguni waunganike naye ili yeye afanye nini? Atawale. Lile jambo alikuwa. Kwa hiyo akapigwa, akatupwa duniani. Kwa sababu dhumuni lake ama malengo yake bado ni utawala. Akasema, kumbuka wakati huo Adamu alikuwa na mamlaka yote duniani ya kukanyaga nyoka, na alikuwa anatawala vitu vyote viko chini ya miguu yake. Kwa hiyo alipokosa juu utawala, akaufata wapi? Duniani. Akaenda kwa Adamu. Maana Adamu ndo alikuwa mtawala wa dunia yote hii. Mtawala alikuwa ni Adamu. Akaenda kwa Adamu. Lengo lile lile alilolikosa mbinguni, wazo lile lile akaliuza kwa Adamu. Kwa hiyo Adamu akauza, akagawa mamlaka yake kwa sababu ya ushawishi wa shetani. Kwa hiyo Ibilisi akutumia nguvu mara hii, alitumia ushawishi, alitumia hila, alitumia uongo, akamdanganya Adamu, akaachia mamlaka aliyokuwa nayo. Ibilisi alipoona mamlaka yote ni ya kwake, kafanikiwa kwenye utawala, karidhika kabisa. Kwa hiyo leo Mungu anatawala mbinguni, Ibilisi anatawala duniani. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Angalia kidogo Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya Ufunuo, utaona Ibilisi sura ya 12 mstari ule wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao, pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 13. Na yule joka alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Nyoka mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga na bahari. Amen. Kwa hiyo Ibilisi aliposhindwa mbinguni, akaja kutawala duniani. Adamu akaachia mamlaka, shetani akawa mtawala. Kwa hiyo hizo ndio fikra za. Je, nikuulize, Fikra hii ilishawahi kumtoka Ibilisi? Nauliza, fikra hii ilishawahi kumtoka Ibilisi? Kwa hiyo mpaka leo bado anatamani atawale kote na mbinguni pia. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo anafikiri, anawaza kwamba siku moja atawale mpaka mbinguni, siku moja atawale dunia yote. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo anatia bidii sana. Utawala alionao haumtoshi. Watu walionao wanaozini, wanaoiba, wanaotukana hawamtoshi. Watu walionao anaotawala anataka tu ufalme mwingine, ili kote wafikiri juu ya yeye, wawaze juu ya yeye, wasimsifu mtu mwingine, wamsifu yeye, wacheze miziki yake, waangalie makorokoro yake. Lakini akisikia kuna watu wanamsifu Mungu, huchukizwa. Akisikia kuna watu wameokoka, wana ufalme wao mwingine, huchukizwa. Akakasirika, anakasirika. Kwa nini watu wamsifu Mungu? Kwa nini watu wamuinue Yesu? Kwa nini watu wampende huyu? Kwa nini watu waende mbinguni? Kwa hiyo mpaka leo anatamani dunia nzima yote iwe chini ya miguu yake. Hayo ndio mawazo ya Ibilisi. Sasa anachofanya, anapigana vita na ufalme huu, ufalme wa Yesu. Anapigana vita na wale wanaomfuata Yesu, kwa sababu hawamtumikii. Manake hatumtumikii shetani tena, tumekombolewa kutoka huko, hatutumikii tena kazi zake, tumekombolewa kutoka huko. Sasa ndio maana mlokole kila siku endaye kwa Mungu ana vita, kisa tu kwa sababu umtumikii nani? Shetani. Kwa hiyo siku unapookoka namna hii ukaupa mgongo ufalme wa shetani, vita huanza. Siku ukiokoka ukaacha dhambi, vita huanza. Siku ukiokoka ukakaa ukapata kanisa zuri ambalo litakufundisha habari za kwenda mbinguni, vita huanza. Lakini kama hujaokoka, hakuna mtu anayeshughulika na wewe. Ibilisi anajua huyu ni wa kwangu, huyu yuko chini ya utawala wangu. Kwa hiyo atakuzuia hapo usitoke hapo. Lakini siku ukiokoka tu, wa kwanza kukupiga vita ni mmeo, ni mkeo, ni ndugu zako, shangazi zako, majirani zako, marafiki zako. Hawa ndio watakuwa watu wa kwanza kukuzuia, kukucheka, kukuletea maneno ya kukatisha tamaa usiendelee na kile ulichoamua kufanya, kumfuata Yesu. Ni kweli sio kweli? Hao ndio watakuwa wa kwanza kuku discourage kwamba umeenda kanisa gani hilo, yule mtumishi ni Freemason, yule mtumishi yuko hivi na vile, maneno mengi, kwa sababu wanatumiwa na Ibilisi. Anayekupiga vita sio baba yako, sio mama yako, ni nani? Ni Ibilisi, kwa kuwatumia hao ndugu na jamaa waliotuzunguka. Kwa hiyo fikra ya Ibilisi baada ya kuokoka kwako sio nzuri. Hataki kuona wewe unafika mbinguni, hataki kuona wewe unaenda, hataki kuona wewe unamtumikia Mungu, anataka kuona unaenda motoni. Hiyo ndio fikra ya. Mshike jirani yako muulize, unazijua fikra za shetani juu yako? Anasemaje? Mgeukie tena muulize, anawaza nini juu yako? Anasemaje? Anakuzuia usiende mbinguni. Na ndiyo vita yake aliyo nayo kila kukicha, ni kuzuia watu wasiende mbinguni. Kwa hiyo anachokifanya, anatengeneza vitu artificial. Ibilisi hana kitu kimsingi, vitu vyote ni mali ya Mungu, lakini anakopi na kupesti. Anakopi kwa Mungu sheria zote, namna yote ya kufanya, Ana sheria zote za Mungu yeye alizozifanya alichukua akaziweka kwake, alafu kazigeuza. Anageuza kidogo tu. Ana jipya. Sadaka unazoziona ulizokuwa unatoa kwa Mungu, yeye alikopi na kupesti kwake, anageuza kidogo tu. Naye wanatoa sadaka kwa lazima huko kwake. Zamani walikuwa wanatumia isopo, wanaenda kwenye kanisa wanafanya hivi. Wanachukua damu ya mwanakondoo wanafanya hivi. Waganga wote wamechukua isopo, mifyagio na mikia ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya watu, nao wanafanya nini? Hivyo hivyo tu. Lakini amekopi kutoka upande huu. Kila alichonacho ibilisi ni copy and paste. Naongea na watu. Nisikilize vizuri. Ibilisi hataki kuona wewe unaenda hatimaye unaingia mbinguni. Kwa hiyo kweli ya neno la Mungu hutaisikia. Atatengeneza mapasta wa uongo, atatengeneza manabii wa uongo, atatengeneza mitume na walimu wa, ili kuzuia watu wasiende. Akiona watu wanamtafuta Mungu, anawaletea kitu mbadala. Kwa hiyo anachokifanya, anataka watu wote wawaze juu yake tu, awapoteze kwa hila na ujanja. Neno la kweli ukilipata, shetani atalipiga vita sana. Kanisa ukilipata nalo kufundisha kweli, vita itakuwa kubwa sana juu yake. Mahali wanapofundisha kweli, atatuma maajenti wake kuhakikisha watu wanasinzia ama wasali, ama hata wakisikia neno kama hili kwa YouTube wasinzie, wasielewe nalo. Ungoa ama ungoa kile ambacho Mungu amekipanda, alafu akapanda vitu mbadala. Ibilisi hataki kuona mtu anaenda mbinguni, utengeneza manabii wa uongo. Unajua kwa Mungu, Mungu ni mkweli, ana ndio tu, hana ndio na sio. Ana ndio tu, ni mkweli. Kwa Mungu ana nyeupe tu, hana nyeupe na nyeusi. Lakini kwa Ibilisi ana ndio na sio, ana nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo ana vitu viwili, ana ndimi mbili. Kama nyoka, ndio maana unaona nyoka ana ndimi ngapi? Mbili. Ndivyo alivyo Ibilisi. Kwa Mungu ni ulimi mmoja tu wa ndio. Mtu aliyeokoka hasemi uongo, ni ndio yake ni ndio na sio yake ni ndio. Viwango vya ukamilifu vya Mungu, ndio yetu iwe ndio na sio yetu iwe sio. Lakini Ibilisi ana ndio na hapana. Kwa hiyo kwa Mungu huwezi kuona Mungu anakuwa mchafu. Mungu ni msafi tu, Mungu ni mtakatifu tu. Lakini Ibilisi anaweza, ana ndimi mbili zote anaweza kuzigeuza. Anaweza, kwake asili yake ni uchafu, lakini anaweza kujigeuza akawa mtakatifu. Artificial, ana vitu artificial. Anaweza kujigeuza akawa nabii wa uongo. Nisikilize vizuri. Manabii wa uongo Ibilisi anawatuma waje duniani, wavae makoti kama haya, wavae skafu kama hizi, washike misalaba, lakini wasifundishe kweli. Amen. Kwa hiyo wanaonekana ni wachungaji lakini hawafundishi kweli, lakini wametumwa na wanajigeuza. Anasema si neno kubwa hata watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano watumishi wa haki. Kwa hiyo wanaweza kuwa watumishi wa shetani moja kwa moja, lakini pia anaweza kujigeuza akawafanya kuwa watumishi wa Mungu ambao ni bandia. Ushafahamu? Sijasikia, ushafahamu? Anaweza kuwageuza akawa watumishi bandia, kwa sababu kwake ana uwezo wa kuwa hivi na ana uwezo wa kuwa. Kwa hiyo watoto wa Mungu hapo wanashindwa kutambua kanisa lipi la kweli, mchungaji yupi wa kweli, televisheni ipi ya kweli nitazame, ipi ya uongo. Maana hata wabilisi nao wanashika Biblia, nao wanahubiri neno, lakini neno ambalo limegeuzwa.
Kama una ufahamu wa kutosha wa neno la Mungu, unaweza kudhani huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kudhani huyu niliyemsikia ni mtumishi wa, anafundisha neno. Anaweza kusoma mstari mmoja akakwambia matatizo yako yote. Unapita kwenye shida, una matatizo, Mungu ameona kilio chako, Mungu ameona matatizo ulio nayo. Ndio maana Mungu amekuleta hapa ili anakuhurumia, anakupenda, ni Mungu wa huruma. Anakupeleka katika kitabu cha Yuda, anasema wahurumieni wengine. Amen. Na ukiliona neno limeandikwa hivyo, wahurumieni. Kwa hiyo Mungu ni wa huruma, ndio maana amekuleta hapa leo. Wakati mwingine akitaja matatizo yako kwenye kiti unalia, kwa sababu anayokuambia ni kweli. Unalia, unaguswa. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtumishi wa, lakini afundishi njia ya Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo wengi ndiko wanakopotelea hapo. Unasema ameambia mambo yangu yote, lakini katika kuhubiri kwake anamalizia, akishazungumza yote anamalizia kwamba Mungu amenituma leo utoke kwenye shida hizo. Mungu amenituma leo utoke kwenye korona hiyo. Kama unaumwa, kama una shida, unaona huyu ndio faraja yangu, huyu aliyeniambia habari ya uponyaji ndio naye mhitaji. Lakini azungumzie habari ya ufalme wa Mungu, azungumzie habari ya kwenda mbinguni, azungumzie habari ya kuacha dhambi, azungumzie habari ya kuacha mikorogo na mawigi, azungumzie habari ya mke mmoja mume mmoja, azungumzie habari ya utakatifu. Ila anazungumzia habari ya uponyaji tu, alafu anamalizia Mungu ni wa huruma, atakuponya leo. Watu atakuponya leo. Na kama una shida unaona si ndio nimefika hapa. Alafu anasema sasa ni wakati wa utabiri, ni wakati wa kununua bidhaa za uponyaji. Hapo ndipo anapochepukia hapo. Na kwa kuwa ameshakuchemsha kwenye matatizo, utaelewa. Umo ndiko anako kupigia chenga umo, unajikuta kanisa zima limesimama, limenunua chupa za maji, limenunua mafuta, limekanyaga mafuta, wamekwenda kule wamekanyaga mafuta, wameteleza wote wamekufa. Amewapigia chenga hapo. Na kwa kuwa watu hawana ufahamu, wanaona ni mtumishi wa Mungu. Lakini neno, ndio maana unatakiwa ukiokoka utafute kanisa ambalo utachimba neno, ulielewe vizuri, uwe na maarifa mazuri, uweze kungamua kati ya mitume wa Mungu na mitume wa Ibilisi. Kwa sababu neno limekwisha onya. Angalia Wakorinto. Neno limekwisha onya. Ili neno likionya, ukilielewa vizuri, utakuwa unajua kungamua kati ya wanaomtumikia Mungu na wao wasio mtumikia. Wakorinto tunaona Biblia inasema juu ya mitume wa uongo hawa. Wakorinto wa pili inawazungumzia vizuri hapa kwamba Ibilisi naye anaweza kujigeuza akawa mfano wa mtumishi wa haki. 11 Wakorinto wa pili mstari wa 13 labda mpaka 15. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Sikiliza, ni mitume watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Ushafahamu? Unaelewa kwamba Ibilisi anaweza kujigeuza, mitume wake wanaweza kujigeuza.
Na wengi wameenda huko wamepotea kabisa, hawaendi mbinguni kabisa, ila wanasema Bwana asifiwe, wana kanisa, wana kila kitu. Ibilisi kukupa Bwana asifiwe ni kitu kidogo tu. Bwana asifiwe kila mahali imeenea. Unaabudu sanamu, Bwana asifiwe. Unaiba, Bwana asifiwe. Ni kweli? Ibilisi huko anakuacha. Akishajua uendi, anakuacha hapo. Sasa Biblia inasema tujue fikra za shetani ni kuzuia watu wasiende mbinguni. Kwa hiyo baada ya kuokoka, mtafute Yesu Mwokozi, sio mponyaji. Mtafute Yesu Mwokozi. Taka sana kujua habari za Yesu. Taka sana neno. Leo watu wanataka sana hadithi za miujiza tu, mchawi, mponyaji, wana admire. Lakini hawalitaki neno. Ikiwa neno limeanza, watu wanalala, watu wafuatilii, lakini wakisikia habari za mchawi masikio yanawasimama. Ni kwa sababu wanamfuata Yesu mponyaji, hawamfuati Yesu Mwokozi. Mimi leo namhubiri Yesu Mwokozi katika jina la Yesu. Ndiyo, ambaye inabidi umfuate huyu. Uache dhambi, uache ulevi, uache uzinzi, uache uchawi, uache uongo, uache dhambi zote, uache mikorogo, uache mawigi, ukae na mke mmoja mume mmoja. Kama ndoa yako ina makando kando, tengeneza mambo ya ndoa yako ili ukae mahali sahihi, parapande kilia, uende mbinguni. Sema amen kanisa. Huo ndio ujumbe niliobeba na ndio ujumbe ambao nahubiri kila itwapo leo. Kila ukiniita kwako nitakuhubiri ujumbe huu. Sio tu habari za Yesu mponyaji, Yesu Mwokozi. Usije tu kutafuta uponyaji, tafuta kuokolewa roho yako. Baada ya maisha haya upate nafasi ya kwenda kumuona Yesu. Sema amen. Sema naenda kumuona Yesu. Haleluya. Sasa jambo lingine, Ibilisi utaka kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Anachokifanya Ibilisi, mali zote za ulimwengu huu ni za Mungu, alikabidhiwa Adamu, lakini kwa kuwa Adamu alinyang'anywa uwezo wa kumtii Mungu, amenyang'anywa kila kitu pamoja na ardhi yote na kila kitu viko vimetiwa mikononi mwa Ibilisi. Vile vyote alivyompa Adamu ndio vyote Ibilisi alivichukua. Amen. Kwa hiyo Ibilisi aliondoka na kila kitu. Madini, mafuta, samaki, ndege, wanyama, anatawala. Ndio maana baharini yuko Ibilisi, kwenye madini yuko Ibilisi, kwenye mafuta yuko Ibilisi, kila kitu. Uimbaji yuko Ibilisi, fani zote yuko nani? Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu fulani, ni sharti umwendee yeye ili umsujudie. Anachotaka yeye ni utawala tu, ukubali akutawale. Ukimkubali anakupa. Na ndio maana upesi sana alipokuja Yesu duniani alijaribu kumshawishi kama alivyomshawishi Adamu, kwamba ukianguka na kunisujudia nitakupa yote haya. Alienda kwenye mlima mrefu akamuonyesha kwa dakika moja ulimwengu mzima kwamba ukianguka na kunisujudia ninakupa yote haya. Na Adamu wa pili ambaye ni Yesu alikataa kumsujudia. Amen. Alikataa, akusujudu, hakumkubalia. Lakini yule Yesu alikuwa anajua haya si ya kwake, ni mwongo, hana kitu.
Lakini wale wasio na kitu mpaka leo, wasio na maarifa, ni Yesu alikataa kwa sababu alikuwa mtu wa maarifa. Alimjibu kwa maandiko, imeandikwa msujudie Bwana Mungu peke yake. Alikuwa na maarifa. Wasio na maarifa wote hufanya nini? Umsujudia. Unataka kuwa mwanamuziki mzuri, lazima umsujudie. Unataka kuwa mwimbaji mzuri, lazima umsujudie. Unataka kuvua baharini, lazima umsujudie. Unataka madini, lazima umsujudie. Unataka samaki, lazima. Unataka kuendesha magari angani, utengeneze ndege, lazima umsujudie. Kwa hiyo watu wote duniani umsujudia. Yuko mwanamuziki mmoja alikuwa na sauti nzuri sana. Akawa anaimba, jina sitalitaja. Akawa anaimba sana. Ibilisi kwenye skrini yake walikuwa wanaimba watu watatu, wote wanawake. Lakini mmoja wao akawa na talent, akawa na kipaji cha kipekee. Basi akamwambia wasaidizi wake kwamba mnamuona huyu, nataka huyu aende aolewe na agent wetu mahali fulani, wafunge ndoa. Basi yule maibilisi baada ya kupewa hiyo agizo hilo, wakaja duniani wakamshawishi yule dada kwamba hili ufanikiwe. Hawa sasa wakija duniani wanakuwa mameneja wa kupromote muziki, anakuwa na cheo fulani kwenye muziki, anaweza kuwa Nigeria, anaweza kuwa India, anaweza kuwa mahali fulani. Wao wanajua ni pointi zao ama entry point zao ziko wapi. Mtu anataka kuingia mahali apitie sehemu gani. Alafu huku anakuwa na wapiga debe kwamba ukitaka fulani uende kwa fulani akushauri, ana kitu alimsaidia fulani. Kwa anayekuambia wewe ni mwanadamu wa kawaida, unaenda kwa mtu kwamba huyu kwa sababu ni amesaidia wengi, anaweza kumsaidia kupromote kipaji changu. Basi akaenda kwa mhusika yule agent, naye ni agent wa nani? Ibilisi ana agent sehemu zote, kwenye fani zote, udaktari, uaskari, kote wako wachawi, wako na watu wengine. Ana maagent mpaka kwenye makanisa. Amen. Sijui kama naongea na watu hapa leo. Yule aliposhauriwa akaenda kumuona yule mhusika, naye akamwambia kiongozi wetu yuko Amerika. Huyu labda nimtaja, anaitwa Jay-Z. Jay-Z wale wanaomjua ndio agent wa muziki ulimwenguni. Wangapi wanamjua ni Jay-Z hapa? Wachache sana, wawili watatu. Sasa Jay-Z ni agent wa muziki duniani kote. Kwa hiyo alipoenda pale akashauriwa akamuone huyo bwana Amerika, akaenda Amerika, wakafunga ndoa na Jay-Z. Alafu Ibilisi alipoona imekamilika ile kazi, akachukua kiwiliwili cha huyo dada, akazaliwa dada mwingine, lakini ni sasa akawa ni kama ni pepo tu ambalo linaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Huyu dada ukimwona ni mtu wa kawaida, wanacheza mziki, lakini akaanza kucheza mziki, anatoka kwenye ubinadamu wa kawaida, anakuwa mnyama, anabadilika, anaweza kuvua nguo zote hadharani. Anasema amezaliwa, kuna neno wanalitumia nimesahau, amezaliwa mtu mwingine, ana pepo fulani linaitwa, nimelisahau tena kwa mara nyingine. Hilo pepo ndio likimuingia anabadilika, anacheza mziki, anavua nguo, abakishi chochote. Anasema huyu ni mtu mwingine. Na watu wote kwenye ukumbi wanaupenda mziki wake, yaani anakokota nyota, anakokota maelfu ya watu. Lakini alijaribu mwanzoni akafeli. Alipoenda kupiga magoti kwa Ibilisi alifanya nini? Lakini alichukuliwa kabisa, akasaini kwamba hataenda mbinguni. Kushakubaliana na Ibilisi, anakuachia. Anatumia kile kipaji. Kwa hiyo anawazuia kila kitu, anakizuia ili kukomoa wale waliookoka wasifanikiwe. Anakomoa waliookoka wasifanikiwe.
Kwa hiyo Ibilisi anatamani waliokoka wawe ni watu wa kulia, watu wa shida, watu maskini. Alafu anainua watu wake waonekane ndio wenye hela, ndio wenye furaha. Lakini walokole wamejaa nini? Shida na huzuni. Ndio maana akituleta kanisani anataka tuwe ni watu wa shida, tuvae nguo zimetoboka, tuwe ni watu wa kulialia, hatuna handbag nzuri, tuna handbag ambazo tumeshona na manyasi. Hatuna maisha mazuri, tuna makanisa mabovu yanataka kudondoka. Alafu tuonekane kama tuna huzuni, alafu watu wake wawe na furaha, full shangwe, wakiwa kwenye viwanja vya mpira, wakiwa kwenye mziki. Lakini kanisani watu wawe wanyonge. Anayetengeneza mazingira haya ni nani? Ni Ibilisi, ili watu waonekane kanisa sio kitu kizuri, ulokole sio kitu kizuri. Leo amemtumia mwanamuziki wa Tanzania anaitwa Nay wa Mitego. Ngapi anamfahamu Nay? Ameimba wimbo wa kiibilisi. Anasema ninashangaa, sijui dada yake amekaa kanisani miaka 50 ni maskini, na mimi nimeenda kwa shetani siku moja nimekuwa tajiri. Sasa bora kipi, uende kwa shetani au ukae na Mungu? Hivi Mungu kweli yuko? Muziki wake unaitwa hivi kweli ni Mungu ni yuko? Unakaa miaka 50 kwa Yesu ni maskini, lakini ukienda kwa shetani siku mbili umefanya nini? Umekuwa tajiri. Kwa hiyo anapromoti wale mafrimasoni wanaoenda kwa Ibilisi kutoa makafara. Ibilisi hakuelezi ubaya alio nao. Anatumia uongo tu ule aliotumia kwa Adamu, kitu fulani anakipaka rangi. Kama vile gari mbovu ukitaka kuiuza unafanya nini? Nyumba ikiwa mbovu unafanya nini? Unapaka rangi. Mtu ukiwa mbaya unafanya nini? Unapaka rangi. Utajikoboa, utaweka rangi za mikucha, rangi za midomo, rangi za nini. Ni katika harakati, huyu mtu ni mbovu, inabidi vile hizo makeup ndio zimtengeneze. Kwa hiyo Ibilisi naye hivyo hivyo, kitu kibovu akuelezi ubovu alio nao, anakuonyesha utajiri wa hela, lakini hakuonyeshi mateso walio nayo watu wanaoenda kutoa kafara kwa Ibilisi. Umemsikia yule kijana hapo? Hawalali, hawana raha. Ni kuchinja, ni mtu mmoja ameimba muziki naye sio anaitwa nani? Kwenye picha zao wanaonyesha anaogelea kwenye damu. Kuna muziki ukiona utaona huyu mtu anaogelea kwenye, kuna bahari, kuna ziwa la damu hivi anaogelea. Ni ishara kuonyesha kuna mateso, lakini watu hawafanyi nini? Hawaelewi chochote. Wako wanakimbizana. Kwa hiyo anakuta amevuta watu wengi, wote wanaelekea motoni bila kujua, wakidhania Ibilisi ana utajiri, lakini kimsingi sio kwamba Ibilisi hajui, anajua kabisa yeye ni maskini, lakini anatumia uongo tu kutudanganya. Kwa hiyo unakuta vijana wote mitaani, shuleni wanawaza Freemason, twende huko. Maisha yakikataa, umesoma, una degree 2 3, hamna kitu, hamna kazi, unaona njia rahisi ya mkato ni kwenda Freemason. Freemason. Kwa hiyo vijana wetu wameishia huko, akina baba wengi wameishia huko, akina mama wachache walioenda Freemason, lakini wengi akina mama ni victims, ni watu ambao waathirika wa Freemason. Waume wanaenda wanatoa kafara watoto wao, wanatoa kafara wake zao. Kwa hiyo hawa wakienda wana mateso, wana shida, wana dhiki, hawana, wanajenga nyumba kubwa hawazilalii, wana biashara kubwa zinaonekana, lakini mtu anaweza kuwa kwenye fuvu lake hapa inatoka funza, alafu anavaa kofia juu hivi, anavaa kofia zile za mviringo, zile za pama, anaonekana tajiri, anashuka kwenye gari, ana kiatu cha milioni, lakini akikwambia, akikuvulia hivi ukatazama, unaweza usitamani tena kuwa tajiri tena.
Kuna funza ziko hapa miaka yote. Anaweza kuwa tajiri kwa nje anaonekana ana mali, lakini usiku anatabika sana. Kuna vitu vinamniga, analala ananigwa. Alali miaka 7, miaka 8 hajawahi kupata usingizi. Ni usingizi wa mateso. Analia usiku saa 8, akiamka asubuhi ni tajiri. Sasa unawaza utajiri kama huu ni wa nini? Tajiri unaua watoto wako, unaua familia yako. Umemsikia kijana aliye kakaka ameoa watoto 7. Unakuwa tajiri umalize ndugu zako. Huo utajiri ni wa nini? Kama mkeo haufaidi ni wa nini? Unanua gari mkeo hapandi, unanua gari wadogo zako ndugu zako hawapandi. Huo utajiri ni wa nini? Lakini watu kwa sababu ni wajinga wanachukuliwa hivyo, wanaenda huko. Kuijua kweli, lazima upate neno la kweli ambalo linakufungua. Linakufungua. Ibilisi anatumia uongo katika nyanja nyingi. Ibilisi anajua nguvu ya kutoa sadaka, anaijua kwamba mtu akitoa sadaka ana uwezo wa kutajirika akabarikiwa. Anampa Mungu asipungukiwa na kitu ambaye anaweza kumpa zaidi. Tunaamini tajiri anaweza kumsaidia maskini. Ukiwa na hela yako ukawekeza kwa tajiri, tunamwamini, tunamchagua. Tunamchagua mweka hazina kwa sababu tunajua hana mali, ana vitu. Kijijini tutamchagua tajiri kwa imani kwamba ana vitu, hawezi kutudhulumu. Sana sana anaweza kutusaidia. Ni kweli? Sasa Ibilisi anajua Mungu ndio mwenye mali, ndio mwenye utajiri wote. Na anajua siri iliyomo kwenye kutoa sacrifice ama kafara. Anajua kwamba Ibrahimu alibarikiwa sio hivi hivi tu, sio kwa maneno, kwa sababu alimtoa nani? Isaka, akawa baba wa mataifa. Anajua Enoch alinyakuliwa na kubarikiwa kwa sababu alikuwa mwaminifu katika zaka. Anamjua Yakobo alibarikiwa kwa sababu alitoa. Anamjua Yefta alishinda vita kwa sababu alitoa. Amen. Ayubu alikuwa mtoaji, ndio maana akawa tajiri. Daudi aliweka hazina nyingi sana dhahabu na fedha akikusudia kujenga nyumba ya Mungu. Mungu akaibariki familia yake forever. Anasema hutakosa mtoto wa kukaa kwenye kiti chako. Nguvu ya kutoa sadaka ni kubwa. Kwa hiyo Ibilisi akijua hivi, anajua siri ya watoto wa Mungu, ana uwezo wakifunguka macho wakatajirika. Lakini nitawaziba macho, analeta upofu. Tunaonekana kutoa kanisani sadaka ni shida. Mtu anakuja kwenye ibada hana hata offering aina yoyote, hana sadaka aina yoyote. Kutoa, hata akitoa anatoa vile vibovu tu vilivyochoka. Hatoi kwa Mungu kwa thamani, ni kwa shida. Hata akiamua kutoa anatoa kwa lengo la kuponywa. Mchungaji nakutumia hela hii, naomba uniombee. Yani anatoa hela kama ili Mungu amponye, amtazame, amponye. Huo sio utoaji anaotaka Mungu. Mungu anataka umpende tu, utoe kwa mapenzi tu. Amen. Naongea na watu. Utoe kwa mapenzi tu, kwamba nampenda Mungu wangu. Kama vile ambavyo Magufuli angekuita Ikulu ufanye kazi ya kufagia ofisi, anakutoa kijijini kwenye mafunzo huko, unamwambia nakuomba mimi usinipe hata mshahara, nimependa tu kukutumikia tu, furaha yangu niitwe kwa jina lako tu hapa kwako, usinipe mshahara. Ni kweli? Kwa hiyo unafika unatumika, unatumika na unaona furaha tu kumtumikia. Anaweza kuwa mchungaji kwamba naomba niwe kwako nikutumikie tu, furaha yangu nikutumikie tu. Amen. Kwa nguvu zako. Yule mtu akiamua kukubariki, akiona utumishi wako, anaweza kutoa Ikulu akakutoa nyumbani kwake akakutafutia maisha mengine mazuri kabisa, ukawa na maisha kuliko watu uliowacha kijijini. Lakini ukienda kwa lengo unipe mshahara, nikikutumikia tangu asubuhi, nimeosha vyombo, nimefagia, umenilipa nini? Umenipa nini? Kweli anaweza kupa mshahara labda 30,000, lakini utafika popote, utaishi humo tu. Utapata mshahara wako, lakini mshahara haukuwezeshi kusonga mbele. Ni sawa sawa na kwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya Muhindi. Huwezi kuinuka hata siku moja.
Mshahara wake kidogo, masaa mengi, makato mengi. Muhindi hawataki kuona wewe mbaniani, Muhindi, watu wote wa huko Asia hawataki kuona wewe unafanikiwa, unainuka. Kwa hiyo mshahara wako unakadiriwa. Lakini wengi hupenda kufanya kazi kwa mzungu, kwa sababu mzungu anaona furaha ukiinuka, hata anakusaidia. Ni kweli? Hizo ni hadithi zilikuwepo, ninafikiria mpaka leo bado ziko valid, zinafanya kazi. Kwa hiyo na Mungu akiona watu wanaomtumikia kwa mapenzi tu mazuri, wanampenda Mungu wao tu, wanatumika, hata akitoa anatoa tu kwa Mungu, haijalishi ni mgonjwa au amepona, lakini furaha yangu nataka tu nimtumikie. Yaani ninatoa si kwa lengo la kuponywa, nataka tu nitoe kwa Bwana, nifanye kazi yake kwa moyo. Huu ndio moyo ambao Mungu anautaka. Ndio. Na Mungu akiamua kukuponya, kukubariki, unaweza kubarikiwa yani bila kuwa na mwisho, unlimited. Unabarikiwa, unainuliwa, unaponywa. Ukimwi unaweza kuwa historia, maradhi ya kansa, maradhi ya kichwa, maradhi ya miguu yakawa historia kabisa kwako na familia yako yote mkakombolewa. Kwamba nimefurahi kwa utumishi wa huyu mama, sasa nimemkumbuka. Amen. Nimemkumbuka. Na Mungu akikupa, inatisha. Akikupa tu hata gao moja hivi, gawio moja tu hivi, fold moja, akakupa gao, kiganja kimoja, inatisha. Inatisha. Yani sawa sana kupa vipande vya Tanzanite vya kilo 50, unakuwa bilionea. Kikamoja tu amekumbuka Mungu, amesema ngoja nimrudishie. Huku duniani watu wanakuhara kwa utajiri. Lakini sasa walokole wengi sisi ni maskini kwa sababu ibilisi ametupofusha, fikra zetu zimekufa, hatujui utoaji, hatujui nguvu ya utoaji. Tukiambiwa utoaji tunawaza ni pastor anakula, ana shida hizi na zile, namsaidia vile. Na wengine wanatoa kwamba Mungu nimekupa, mbona sijapona? Mmoja aliniambia namna hii, nimekutoa uniombee, nikamwambia sikuombei, na hela yako ukitaka nakurudishia. Sio unatoa pesa kwa ajili nikuombee, toa pesa kwa sababu umeona kazi anayofanya ni Bishop Robert ina thamani. Anaokoa roho za watu, anahubiri injili ya kweli. I want to be a part of this man. Ndio. Nataka kuambatana na mtumishi huyu. Ninataka kuwa sehemu ya huduma yake, kwa sababu anaihubiri kweli, anaifundisha kweli. Namshukuru mtu mmoja anaitwa, nimemsahau, yuko Ujerumani. Anasema, mchungaji, nimekufuatilia, nimefurahi sana, una mafundisho mazuri. Mimi nilichoamua, nitapiga magoti mbele za Bwana, nitakuwa na kuombea maisha yako yote. Na anasema kutoka East Africa tumepata mtu ambaye anaisimamia kweli kama wewe ambaye tunakuhitaji. Na muomba Mungu uje ufanye umishonari Ulaya nzima hii, uzunguke yote, uwafundishe maneno ya kweli. Amen. Huyu kijana yuko Ujerumani ana uchungu, kimsikia kitu kinatoka ndani. Ndugu zangu mnaonisikia kwa YouTube, utoaji wa Mungu anaotaka, furaha yako ni kumtolea tu Bwana, kumtumikia tu Bwana. Basi sio niokoke nipone, nataka niokoke tu nimtumikie Mungu. Lakini wengi wanaomfuata Mungu maskini ni watu wanaoombewa tu, mchungaji niombee, mchungaji naomba uniponye, mchungaji naomba. Wakishapona hawamtumikii tena Mungu. Na ndio maana unatakiwa ukishaokoka ijue kweli. Usikubali kuwa mnyonge. Usikubali ibilisi akuletee unyonge. Usikubali kwenye ndoa kulia. Usikubali kwenye ndoa kuhuzunika. Jipe raha mwanangu. Sikiliza. Ibilisi hana uwezo juu ya mtu aliyeokoka, kama vile ambavyo alikuwa hana uwezo kwa mtu wa Mungu Adamu, lakini anao ushawishi. Ukijua fikra zake anazotumia utamshinda. Ibilisi anachofanya ni kutushawishi.
Ni kutokana, anashawishi kutokana kwenye, anatumia nafasi na fursa unayoitoa wewe. Kwa mfano, umepata shida, umehuzunika, Ibilisi atakujia upesi sana. Amen. Lakini ukiwa mtu wa raha, haji, anakosa mlango. Ukipata jambo likakufedhesha, Ibilisi anapitia hapo. Na ana nguvu ya convincement, ana uwezo wa kukushawishi, lakini ana take opportunity, anaangalia nini kimekusumbua. Una hela, ni kitu ambacho cha kawaida tu ambacho kisingekukosesha amani, umekosa kile, lakini unajua mimi niliyookoka, utajiri nilio nao ni mkubwa, na Ibilisi anaujua. Ndio maana tukija kanisani tusikubali kuwa wanyonge, tufurahi, tucheke, tushangilie katika jina la Yesu. Angalia, alimuingia Yuda kwa sababu ya huzuni. Alimuingia Kaini kwa sababu ya nini? Huzuni. Alikuwa anasononeka sana kuona Abili anafanikiwa, akakosa raha. Tendo la kukosa raha, Ibilisi anajua ni nafasi, ni mlango huu, anamuingia. Kwa hiyo Ibilisi hana nguvu, anasubiri udhaifu wako tu. Na wewe ukijua kweli, ukafahamu fikra za Ibilisi, usikubali huzuni. Usikubali kitu chochote kikufedheshe ulimwenguni humu katika jina la Yesu. Na hasa ukiwa mchungaji, ukiwa bishop, usikubali kitu kikufedheshe. Jitahidi sana kukaa mtu mwenye furaha. Ibilisi anakosa mlango kabisa. Anangoja kitu kidogo tu, udhaifu, umekerwa, kuna kitu kimekuudhi mahali, mtoto amekosa kufaulu mtihani, umefeli mtihani. Kabla hujajua matokeo, Ibilisi akuingii. Ukijua matokeo umefeli, Ibilisi huyo hapo. Ukiwa unasoma una matumaini, akuingii. Ukisoma ukamaliza ukakosa kazi, Ibilisi huyo hapo. Ukiwa unaenda kufanya biashara unafanikiwa, una kazi unafanikiwa, Ibilisi umuone. Wakufukuze kazi, Ibilisi huyo hapo. Biashara zako zidode, Ibilisi huyo hapo. Biashara zako zigongwe na baiskeli zitawanyike, Ibilisi hapo hapo. Gari ligongwe, Ibilisi huyo hapo. Ulete TV kanisani iungue, Ibilisi huyo hapo. Anasubiri udhaifu tu fulani kidogo. Ndio fikra za Ibilisi. Leo washindwe kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo mtumishi mwenzangu, usikubali kuwa mnyonge. Kama huduma haiendi, jipe raha. Mwambie Mungu, mimi nafurahi kwa kuwa umenituma hapa na Ngurukuru Mbwe Mkuru. Nakushukuru Mungu kwa kuwa umenituma hapa Lindi, umenituma hapa Kibogoizi. Furaha yangu kwamba nimeajiriwa na nani? Na Yesu. Basi. Kwa hiyo unafanya kazi, una enjoy. Matatizo, Biblia inatuambia majaribu ni kitu cha kawaida kwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo yale majaribu kama huyajui vizuri, Ibilisi ni nafasi kwake ya kustrike, ya kukushambulia. Umekosa mtoto, nini kinakuhangaisha? Ndio maana Mungu ameweka mifano kwenye Biblia. Wako watu walikosa watoto, lakini mwisho wao wakafanya nini? Wakazaa. Mamake mzee Manoa, mamake na Samson alikosa mtoto. Lakini ukikubali ile hali na maisha yakaendelea, nataka nikwambie utazaa. Usikubali Ibilisi akufedheshe kwa sababu huna mtoto. Usikubali Ibilisi akufedheshe kwa sababu huna mume, hujaolewa. Usikubali Ibilisi akufedheshe kwa sababu mmeo amekukimbia. Usikubali Ibilisi akufedheshe kwa sababu umekosa hiki ama kile. Jipe raha. Mwambie Sara alizaa miaka 100, lakini alizaa akuzaa. Ana alizaa akuzaa. Ile nani yule Raheli alizaa hakuzaa. Manoa na mke wake walizaa hawakuzaa. Na mimi ambaye niko hapa US, ambaye niko hapa Australia, Ambaye niko hapa Ujerumani, ambaye niko hapa Afrika, nitazaa kwa jina la Yesu. Amen. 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 Usikubali. Kama mume ameniacha, mwacha aende, hajaniondolea Yesu, nitakaa, ninakula miaka yote, nimeishi peke yangu na watoto nimesomesha, mwacha aende. Nitaishi mwenyewe na nitaenda mbinguni. Amen. Katika jina la Yesu. Kama hujaolewa usifedheke. Mwambie Mungu, hao wenye ndoa wana shida, hawana uhuru. Naona hata watoto wao wako hapa wananuka mikojo. Sijaona hawajavaa kunizidi mimi. Yesu wewe ni wa thamani kwangu. Yesu wewe ni wa thamani kwangu. Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Ndio. Aliyeolewa anakuzidi nini? Si wako hapa mnawaona? Wananuka shida tu. Sisi wanakuzidi nini kinachokuhangaisha hujaolewa? Na ibilisi anachukua udhaifu wako. He, hujaolewa, mwambie so what? Lakini kama hujui Biblia, unaona mimi sijaolewa jamani, hata nipate mlevi tu anichukue, hata nipate tu mtu yoyote. Ni kwa sababu ya ujinga tu, ujinga tu. Toka kwenye ujinga. Toka kwenye ujinga. Toka kwenye ujinga. Mshike jirani yako muulize mshumba na bei yanga na gamba mazima. Ni mindset tu. Ukijielewa huna shida. Yaani ibilisi, ukitaka kumshinda ibilisi usikubali kufedheheka. Biblia inamwambia Yoshua usifedheheke. Anasema kwa mtu wa Mungu, ukitaka kumshinda ibilisi, ibilisi na fedhea wako majirani sana. Kila tatizo dogo ibilisi anachukua kama nafasi ya kukushambulia wewe. Kwa hiyo wewe jipe raha tu. Umekosa chakula, mwambie Mungu, wewe ningekukosa wewe ningelia sana. Lakini kukosa chakula ambacho nakula kila siku, nimekosa mafuta, nimekosa sabuni, Yesu ni wa thamani kwangu kuliko sabuni. Yaani nataka niwaambie watoto wa Mungu, mngejua kujipa raha, mngemshinda ibilisi. Kwenye ndoa zenu msikubali mafarakano yawaondolee furaha. Jaribu kucheka na mkeo, kucheka na mmeo, tafuta vitu vinavyo vya kumchekesha mmeo ama mkeo. Watoto wako wape vitu vizuri, sio vitu vya fedhea. Nakwambia vitu vya fedhea, ukichukua takwimu za Biblia, Vimeua watu wengi wengi sana. Na ibilisi ndio fikra yake hiyo. Usikubali kufedheheka. Usikubali kuingia kwenye masikitiko. Chukua kila kitu kama challenge kwako ya kawaida tu. Wana mpira, wana mchezo unajifunza kwenye mpira. Ukifungwa usikubali kufanya nini? Endelea tu kucheza mpira. Dakika ya mwisho unaweza kukuta umepata ushindi. Na timu inaendelea kucontrol nidhamu yao na kila kitu, hatimaye wanashinda, wanageuza matokeo. Lakini hata ukishindwa mpaka mwisho, wanafundishwa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na draw. Kwa hiyo unaona ukimaliza mpira wanapeana mkono na aliyemfunga. Wanacheka, ndio habari ya wanamichezo, wanacheka, wanafurahia. Wanaona vitu vya kawaida tu, wanakula wote, unawakuta bao, unawakuta mahali fulani, hawana habari. Lakini ukichukua fedhea, Simba imefungwa, Yanga imefungwa, uli chakula, ufanye nini? Unafedheheka. Unaona vitu vya mpira vya kishetani vinafedhehesha sana. Watu wanafedheheka, watu wanakosa amani, watu wanakosa raha, watu wanalia. Wengine wanajitupa baharini, wengine wanajitupa kwenye magorofa. Timu yangu imefungwa, ni upumbavu. Lakini ibilisi anaweza pale wanapokuwa na mfadhaiko. Mwanangu, usikubali kufedheheshwa. Niangalie mimi askofu wako, huwa sitaki vitu vya kunifedhehesha. Najipa raha, utanikuta wakati wote azifu, sina tatizo la aina yoyote. Na hata yakitokea ninayafukuza. Siyapi nafasi ya kuyafikiri. Amen. Siyapi nafasi. Naongea na watu. Ukiruhusu wivu utakusumbua sana. Mwanaume au mwanamke, utambana mkeo asiende kokote, asiongee na yule, asipite pale, asiende pale. Kwa hiyo wakati wote utateseka. Na ibilisi akisha kujua una wivu, atakuwa na kila unachokiona anakuambia mkeo anachukuliwa. Anaweza kuwa ana mke wako hana chochote cha maana, ni shapeless, ni mtu wa kawaida tu. Lakini leo ikiingia wako mke wangu ni wa thamani sana, wasiende sokoni, utabeba ndizi mwenyewe, utabeba viazi mwenyewe, utabeba nyama mwenyewe, utachota maji, mwanamke akae wapi? Akitoka kuongea na jirani tayari wamemchukua. Mwanamke atakosa huru. Wewe utakonda na yeye atakonda. Lakini ukiruhusu jambo ukaliondoa, utaona kitu cha kawaida tu. Kabla sijamuoa alikuwa na wengine. Kwani nimemkuta ni bikira huyu? Simemkuta ameshapita pita huku na kule, alikuwa na wengine tu. Lakini unakaa leo utafikiri umemkuta bikira, hangaika. Ni upumbavu. Na ukiwa una mwanaume unakaa naye tu wakati wote, utapata shida, utakonda, hutatulia. Lakini ukichukua kitu cha kawaida utakuwa na raha tu. Amen. Hata ibilisi akisema wanamchukua, mwache wamchukue, sana rudi hapa kwangu. Unatutulia tu, unajipa raha, unakuta umefutuka ndani. Huyo mwanaume ana matatizo, lakini wewe unafutuka ndani. Lakini mwingine mwanaume hana matatizo, lakini yeye anakonda ndani. Huko kazini sio wamemchukua. Kila saa anapiga simu, hello. Ujambo? Si jambo bebe, unaendeleaje? Hey, mzuri. Nilikuwa nakusalimia. Akikaa dakika mbili, mawe sijui ameingia mtu, hello. Utapata shida bule. Amen. Nawaambia fikra ya adui ni kutaka sisi tuwe na matatizo. Tufedheke, usifedheke katika jina la Yesu. Mwisho, ngoja nizungumze hili la mwisho. Ikiwa unamtolea Mungu, unaimba, unaimba kwaya, una shuti kama hivi, fanya kwa lengo, Mungu nataka nifanye kazi yako kwa kuwa umeniokoa. Lakini ukifanya nimtumikie Mungu anione, mchungaji anione, fulani anione, utachelewa muujiza wako. Watumika tu, Bwana nimefurahia, mimi ni mtumwa wako Mungu, fanya tu, nitumie tu kadri unavyoona. Kipaji ni cha kwako, mimi ni mbwa mfu.
Sina chochote ninachokijua, sikuzaliwa hivi. Wewe ndio umenitengeneza mpaka nikafika hapa. Kwa hiyo Mungu, ninapotumika sihitaji kutoka kwako chochote isipokuwa uzima na amani. Mungu nataka nikwambie atakulift hapa, atakupeleka juu katika jina la Yesu. Lakini ukiimba kwaya unangoja kujivuta, huyu ndio soloist wetu, hakuonekana leo, kwa hiyo hatuimbi. Unajisikia ukipewa kukugongea kichwa kinavimba, ukijua kupiga kinanda kichwa kinavimba, ukijua mitambo, mimi ndio fundi mkuu wa mitambo. So what? Fundi mkuu ndio nini? Walikuweko fundi mitambo wakuu. Nini kinakusumbua? Mimi ndio fulani, mimi ndio fulani. Hivi vitu ni upumbavu tu. Fanya kama mtumwa, kama ni mchungaji, fanya kama mtumwa, kama ni askofu, fanya kama mimi ndio nimetoa pepo. Pepo ndio nini? Walikuweko watu wanatoa pepo kwa vivuli vyao. Anapita namna hii na pepo wote wanafanya nini? Wanaanguka huku na kule. Sasa wewe mchungaji unakemea pepo, anatoka kichwa kimevimba. Utafikiri unamtoa pepo kwa jina lako. Pepo anatoka kwa jina la. Sasa mchungaji, nini kinakupa kiburi? Mimi ndio muombeaji, mimi ndio unaombea vitu gani wewe? Ni upumbavu. Niseme nisiseme? Kwa hiyo kila mtu kwenye kanisa atumike kwa bidii. Kama ni askofu, fanya kazi kwa bidii katika best level as you can. Kiwango kizuri, fanya, toa. Nimshukuru Miraile, nimshukuru Fifi, nimshukuru Janet kule Australia. Watu wamejifuatilia neno sana hawa, wanajitoa kipekee sana. Wamesema semina hii wako bega kwa, ni watu wanaojitoa tu kwa ajili ya Bwana. Wako Australia wote ni ndugu. Bwana awabariki sana. Lakini wako wengi hivyo, nimesema kila siku nikipata nafasi atakaye kuja ndio huyo huyo kwenye kichwa changu. Lakini nafurahia sana kwamba kuona wote tunamtumikia Mungu kwa moyo, kwa bidii. Ukiitwa unakemewa. Wewe mwana kwaya, kwa nini umechelewa? Shuka. Amen baba. Samahani. Wewe unaimba vitu gani hapa kwaya? Tokeni mbio. Baba tusamee. Pale kweli mnakuwa watumwa wa Kristo. Mungu atainua kwaya kama hiyo. Lakini mimi wamenifukuza, wameniaibisha. Na unakutana na shetani mwingine na rafiki yako. Yaani leo wamekuaibisha. Ningelikuwa mimi nahamia kanisa lingine. Hawa ni maagenti. Lakini unaombea mimi siwezi kutoka hapa. Hata wakinifukuza nje nitarudi. Hata wakinitimua nje nitarudi. Ndio. Nitoke mahali kama hapa niende wapi? Nitafia hapa na nitaishi hapa katika jina la Yesu. Wako wengine hapa wanapiga mikono tu, lakini maagenti wa Ibilisi. Furaha yao ni kuona unaanguka, unazimia, unafukuzwa, unaondolewa, ndio furaha yao. Alafu akiondoka, yako wapi? Yako wapi? Sasa alikuwa na kielele kwa mchungaji, niko ofisini. Mwenu babu yamu omu office. Wapo hawapo? Yako wapi? Alikuwa kiongoza zone, kielele. Hey, mimi nampenda mchungaji. Haya, yako wapi? Rafiki yake mchungaji ndio huyo. Wapo hawapo? Wako mumu, lakini ukiwasikia maagent. Mshike jirani yako, wewe ni agent bila shaka. Sikiliza. Mwisho kabisa. Saa ngapi? Nataka kumalizia hapa. Saa ngapi? Niseme nisiseme? Kamili. Aya, sikiliza nimalizie. Ibilisi hana uwezo. Nataka unisikie vizuri hapa mwishoni. Hasa ukiwa mgonjwa, hasa ukiwa Mkristo. Ibilisi hana uwezo. Biblia anachotumia Ibilisi ni weakness za mshirika kulingana na vifungu vya Biblia. Biblia inasema msiogope. Amen. Neno linasema usifanye nini? Lakini Ibilisi ili amuingie mtu wa Mungu aliyeokoka, kwanza anamuogopesha.
Na ndio maana wachawi na ibilisi huvaa maumbile ambayo si ya kwao ili kumtisha mtu. Sura ya ibilisi ni nzuri, ni kama ya malaika, lakini ujibadilisha katika utendaji. Kwa kuwa neno nasema usiogope, uvaa vitu vya kuogopesha watu. Ufanya maumbile ya kufanya uogope. Anavaa ni maski, anaweza kawa amevaa umbile la tembo, umbile la nini. Watu wanasema huyu ndio ibilisi. Ibilisi hayuko hivyo. Malaika anavaa kwato, hawako hivyo. Uvaa vile kumtisha. Najua silaha ya kumwingia mwanadamu ni kumwogopesha. Ukiogopa anaingia. Unajua kwa nini unaogopa? Ushajua? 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 Nauliza, umeshajua? Hebu njoo Kashangaki hapa. Kashangaki wewe. Bado umeokoka wewe au umerudia shughuli zako? Ndio leo nimesema nitawajua tu, mtajificha vipi? Nimekuona kwa bahati nasibu. Umeokoka, umerudia shughuli zako zile? Ongambira mazima ukiaroganga ukabilekera.
Nkabirekera.
Umeshaacha wewe?
Ndio.
Au unaenda wewe?
Hapana.
Umetumwa hapa tena?
Ah.
Hujatumwa?
Ndio, sijatu.
Hakuna magrupu yako humo? Magrupu yako hayapo humo?
Sijui.
Haya, Kashangaki mpaka leo ameokoka, tunaye hapa. Sikiliza sasa. Sasa hebu njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa nane. Njoo nani hapa? Njoo wewe hapa. Wewe hapa. Aha. Sasa simama hapo. Simama hapo. Sasa ni Mungu ameshamwambia huyu usifanye nini? Vita si yako, ni ya Bwana. Amen. Lakini huyu ndio mchawi sasa, anamtafuta huyu kumuua, kumroga. Alafu huyu yuko na Mungu anatembea naye, lakini anachungulia. Huyu anakuja anatisha namna hiyo. Hebu mtishe tu. Sasa huyu badala amwamini niliye naye, yani mimi ndio Mungu niko naye, badala niamini mimi ndiye mwambia usiogope, anakuwa na wasiwasi, anatemeka kwa ajili ya vitisho vya huyo hapo. Kwa hiyo huyu anasoma moja kwa moja kwamba huyu amwamini aliye naye. Amen. Kwa hiyo na huyu naye akiona huyu niliye naye haniamini, ananyamaza. Kwa hiyo huyu anapata nafasi ya kumwingia. Lakini huyu kazi yake alitakiwa kuniamini mimi, asiwe na shaka, asiwe na hofu kwamba huyu aliyekuja ni kinyangarakata mbele ya Yesu wetu katika jina la Yesu. Kumbe tukisha kuwa na Yesu hatupaswi kuogopa. Tumwamini tuliye naye anaweza. Kwa hiyo akija shetani, yani unacheka. Amen. Maana namwamini Mungu niliye naye hajawahi kunifedhesha wala hatonifedhesha. Yaani unaweza ukacheka, shetani anatisha, bundi zinalia, paka zinapita, vitu vinapita, wewe unacheka sema Yesu asante kwa kuniokoa. Nina Yesu bonge la mtu nimetembea nalo hapa. Ibilisi atanifanya nini? Ibilisi akifanya akiona hamna kitu, anakimbia mbio. Na hata ukifanya we huyo. Lakini anafanya mchungaji nimeota ndoto mbaya. Nimesikia ni bundi analia mlangoni. Mchungaji panya amepita hapa mgongoni kwako sasa hivi. Oh, mchungaji nimeona hapa. Unabaki unahangaika. Mungu anasema huyu mtu kwa nini aniamini mimi? Na Ibilisi anajua huyu mtu aliye naye amwamini. Kwa hiyo mwingie. Wote wanakushambulia dakika moja, vitu vinakukaba. Kwa hiyo wanakupossess kwa sababu ya woga wako. Muamini uliye naye. Anasema hata ukipita katikati ya were, madhara hayatakupata wewe. Kwa hiyo unatakiwa jambo la kwanza la mlokole ni kumwamini Mungu uliye naye. Tembea na Yesu na utembee kweli na Yesu. Amen. Yaani unalinga hata ikitoka panya, Umekaa kwenye kochi, alafu kwenye usiku wa manane ukasikia kitu brrr. Kuangalia hivi ukasikia mgongoni kwako brrr, kuangalia hivi kuna mtu amekaa hapo. Inakuwaje hapo? Hapo lazima uogope. Lakini Mungu alikutarajia pale ibilisi angetaka kuwa, angekuwa anasubiri uogope. Vitisho vyote vile apate tu nafasi ya uoga wako. Ukiangalia, hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anajua huyu hata ukitaja mara 100 anasema wewe, anakunyonga namna hii. Lakini anatakiwa akiingia pap, mwambia okay. Unacheka, unanyanyuka, unacheka. Aha, umekuja kucheza na moto. Yesu alioka hapo, utamuweza kweli? Ninasikitika sana kwamba leo hutatoka hapa. Na ukae hapo, ninaenda kulala kitandani. Nilikuwa nakusubiri wewe mpaka asubuhi. Unaingia chumbani, unafunga mlango, unalala. Na hatoki pale. Lakini ujasiri huo unao? Yaani hata ukienda kulala utakuwa kwenye, unafungua unaangalia, yupo ameshaondoka. Lakini ukipata ujasiri, yani unamshinda kabisa moja kwa moja, wala hatakufanya chochote kile. Na atakaa hapo kwa neno lako. Utoki hapa isipokuwa kwa neno langu. Lakini kubwa, je, utaupata huo ujasiri? Kwa hiyo mara moja unakemea, lakini kwa mtu ambaye umwamini kwamba anaweza kumfukuza huyo, eti kisa tu ameingia ndani ya nyumba yako, milango yako ukiwa umeifunga. So what? Ninaye aliye mkuu, ninamjua mwamba aliyeniokoa. Hapo uliposimama je. Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu.
Na Yesu, tembea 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 na Yesu, ukiwa safarini, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu,
Amen. Tembea,
tembea na Yesu, tembea na Yesu,
tembea na Yesu,
tembea na Yesu, tembea na Yesu,
tembea na Yesu.
mahali popote, tembea na Yesu, ukiwa nyumbani, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Makofi na vigelegele. Mwanzoni nilikuwa nazungumza juu ya kumfuata Yesu kama Mwokozi badala ya kumfuata Yesu kama mponyaji. Utaona ukipona mara moja unakimbia. Yaani ukipona ukiwa Australia unaweza ukapona ukakaa kimya kabisa. Unaweza ukapona ukawa usemi chochote huko tu unasikiza neno huko umejificha Japani, Uchina, kimya. Na ndio maana Mungu wakati mwingine hutusubirisha miujiza ingawa tunahitaji kwa upesi.
Kwa sababu zinazofanana na hizi hapa. Zitazame hapa. Njoo Mama Carlos. Njoo Sefroza Pastori, njoo na Regina Biarufi. Njoo Sefroza Pastori, njoo na Regina Biarufi. Aha. Sasa wewe unatokea Romba hizi? Wewe unatokea wapi? Sefroza. Sefroza unatokea wapi? Sogea. Unatokea wapi? Keti. Unatokea wapi? Katela, Katela. Sasa angalia picha mbili tofauti. Carlos ni yule kijana alikuwa mchawi, kijana kijana hivi fulani, wanataka kufanana na Kashangaki. Wangapi wanamkumbuka? Aha, alikuja akaombewa hapa. Anaendeleaje ni Carlos?
Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Yuko vizuri, yuko anasoma Carlos. Yuko safi, ameacha uchawi, yuko vizuri. Huyu hapa alimleta mtu hapa, na yeye alimleta mtu kichaa, si ndio?
Mimi nilikuwa mgonjwa.
Huyu mwenyewe ndio alikuwa kichaa.
Ndio.
Wewe ulikuwa kichaa?
Ndio. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa.
Kichaa kabisa. Alikuwa na kichaa kwa kiwango gani? Hebu njoo mtu mmoja uzungumze, tunazungumza na watu hapa. Alikuwa kichaa kwa kiwango gani? Nani anamjua vizuri? Sema huko kwenye mic yako.
Alikuwa ni ukichaa wake, yani alikuwa haongei, anakaa amekuangalia hivi kama sanamu. Kwa alikuwa haelewi chochote.
Okay. Kwa hiyo alikuwa kichaa namna hiyo, yuko namna hiyo. Hakuna anachoelewa.
Yani kama zezeta hivi, haongei, hafanyi chochote, anakaa tu amenyamaza.
Alikuwa na mtoto mdogo wakamwachisha ziwa kwa sababu ya mama yake kuwa mchawi.
Hebu rudia tena, alikuwa na nini?
Alikuwa na mtoto mdogo kama wa miezi 7, walimwachisha ziwa akiwa hapa anaombewa, akarudishwa nyumbani. Kwa huyu mama alikuwa hajielewi kabisa kabisa.
Alikuwa hatambui kama ni mtoto wake.
Alikuwa hatambui chochote.
Alikuwa atambucho.
Mtoto wake yuko wapi sasa?
Mtoto wake ananiambia kwamba sasa hivi ana miaka 7, nafikiri yuko shuleni.
Kwa hiyo tangu hapo ni miaka 6 imepita. Hebu tuambie.
Tangu nipone miaka 6 imepita.
Umepona kabisa na mtoto ulikuwa unaonyesha akakuwa yuko shuleni sasa.
Sasa hivi yuko shuleni. Halafu yule ambaye pale yule kaka yangu yule.
Sawa, wewe kwanza ya kwako. Umepona miaka 6.
Miaka 6 nimepona.
Sasa sikiliza, huyo alikuja kwenye maombi hapa, amefungwa, yuko hoi, zezeta, nini, mtoto kanyang'anywa. Baada ya maombi hapa kapona. Miaka 6 yupo huko. Haji kusema arudi hata alete shukurani. Hata arudi atoe ushuhuda tu, ili wengine wajue nilikuwa kichaa, mwanangu alikuwa siwezi hata kumbeba. Sasa amepona, yuko shuleni na mimi nimepona. Hakuja kabisa. Na kanisa kule kwetu alikuwa amelegalega, ana miezi 4 haji tena kusali. Sasa kichaa kikampata ndugu yake tena, kaka yake. Ndio unamuona hapa, amerudi hapa ana kichaa kaka yake. Kwa hiyo ndio amerudi hapa tena. Sio kwamba amekuja kusali, anamtafuta Yesu mponyaji. Umepata hiyo picha? Haonekani tena miaka 6. Hajawahi kurudi kabisa. Sasa limemshika lingine, mgonjwa wake kaka yake ni kichaa. Sasa hivi ninavyozungumza amefungwa kwenye mti. Hebu nenda kamshuti huko kwenye mti huko aliko, tutumuone. Tunataka kumuona kwenye skrini huko kwenye mti. Anakula majani kama mbuzi. Ana vurugu za kutosha, amefungwa kwenye mti. Hapa kanisani tunakuwa na watu wengi tunawafunga wanakaa huko kwanza, ili tusikie neno. Hatuko tu kwa ajili ya maombezi peke yake. Tusikie neno kwanza, alafu tutawakokota baadaye na kuwafungua na kuwaleta hapa. Kwa hiyo huyo sasa naye ameletwa ni kaka yake huyo, amefungwa nje ya kanisa kabisa huko kwenye mti. Tangu aletwe yuko kwenye mti. Kwa hiyo huyu ndio kimemrudisha kaka yake, kwa sababu ni hajawahi kushukuru, hajawahi kurudi hata kusema, hata kuleta sadaka ya shukrani, hajawahi kuja kusimama hapa kusema jamani, mimi nalikuwa mgonjwa. Kanisa tuliko mdirect aende kusali, kakimbia. Sasa hivi yanataka kama kumrudia baada ya miaka 6 kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe.
Asinzii sasa hivi. Sasa hivi halali tena, yameanza yale yale ya nyuma, kwa sababu yeye mwenyewe ndio kayaruhusu. Ukishapona unasahau ulikoponea, unasahau masharti uliyopewa. Nataka nawe unanitazama kwenye skrini, una wagonjwa kwenye picha, tutafanya maombezi mazito safari kwenye semina tarehe 29 kwenye picha zako online. Lakini ujifunze, ukifunguka usiache kuja kumshukuru Bwana. Usipotelee huko moja kwa moja. Huyu ndio mume wako sasa. Nataka tujifunze tu njia rahisi sana. Ukipona usisahau, rudi kushukuru. Huenda Mungu akakuepusha na mengine. Katafute sadaka ya kumshukuru Mungu aliyekuokoa katika majanga. Lakini mama na imani, yeye aliendelea kushikilia imani na hana wasiwasi na mume wake, anajua atapona kwa sababu mwanae amefanya nini? Ana ushuhuda. Ni kweli?
Ndio.
Una imani kabisa?
Kwa kweli nina imani, halafu na mwenyewe Mungu amesimama, sababu tulikuwa tunaenda kusali kanisa la nyumbani, yeye anakaa nyuma. Tunaenda kanisani anasema yani hataki tuende kanisani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa pigo hili atasimama.
Aha, unasikia? Watu wanaenda kanisani hana habari. Sasa anasema apigwe ili roho iokolewe. Kwa hiyo mwa aliyamgua. Aliyamgua. Kwa hiyo sasa upate kujifunza na wewe, ukishapata uponyaji usiondoke moja kwa urudi kumshukuru Bwana. Naongea na watu? Naongea na watu? Hallelujah. That's a lesson I want to be learned today. Amen. Kwa kanisa.